Wananchi wa eneo la Bunju A jijini Dar es Salaam wamechoma kituo cha polisi cha eneo hilo kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kushindwa kuelewana na askari baada ya mwanafunzi wa darasa la 4 wa shule ya msingi Bunju A, Tabita Omary, kugongwa na gari aina ya Toyota Coaster na kufariki dunia papo hapo. Akizungumza wakati alipotembelea kituo hicho, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, Camillus Wambura, anasema
Hapa maeneo ya Bunju A, majira hayo gari moja aina ya Coaster ilikuwa ikitoka maeneo ya Tegeta kuelekea Bagamoyo, ilisababisha ajali ambapo ilimgonga mwanafunzi Tabitha Omary. Huyu ni mwanafunzi mwenye miaka 11. Anasoma Bunju A darasa la 4 na ilisababisha kifo chake. Kwa hiyo kutokea na ajali hiyo, wanafunzi waliweza kuingia barabarani, wakaziba barabara yote kuanzia maeneo ya Bunju A mpaka B, wakilalamika kwamba awali kulikuwa na matuta, lakini matuta yameondolewa na sasa yanasababu gari zinapita spidi zinasababisha vifo vyao na malalamiko mengine. Lakini walitoa matamko kwamba wanataka watu wenye mamlaka na barabara wafike na kuweka matuta kama yalivyokuwa.
baada ya kufika katika eneo la tukio na kujionea jinsi hali ilivyokuwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mecky Sadiki anasema
Kwanza nataka kusema tu kwamba raia wanatakiwa kuwa rafiki wa jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo yeyote yule anayefanya vitendo vya kuhujumu kama walivyochoma kituo hiki cha polisi, ni kwamba anaendeleza maumivu kwa wananchi wa kawaida.
jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kuwabaini wale wote waliohusika katika tukio hilo la kuchoma kituo hicho cha polisi ili waweze kufikishwa katika vyombo vya dola. Peter Edson, Mwananchi Digital.